Nakuomba niache mama, niache.
Kesho asubuhi inabidi mimi niondoke, kwa maana siwezi kulala pamoja mimi, wewe, dadangu anayekuja kesho na mjomba wetu aliyekuwa tumboni.
Kaka, jaribu kufikiria, anaondoka mzima, anakuja mgonjwa. Asa hapo tutasaidiwa na nani?
Tukisema wote tung'ang'anie hapo, nani atakayemsaidia mwenzie? Na mimi sio kama nasema ninaondoka nimewatupa, hapana. Ila nampisha dadangu kwanza aje kujifungulia hapa, na hapa ndo kwake. Na mimi kama mtoto wa kiume wa pili kuzaliwa, inabidi nifanye hichi kitu ili kuwatengenezea nyinyi maisha yenu. Kulala mimi chumba kimoja si shida, ila isipokuwa tu heshima na nidhamu, mdogo wangu, ndo kila kitu katika jamii. Na ndio maana nimekuita hapa ili nikwambie hili jambo, ili mradi kesho usije ukaona mimi sipo ukajiuliza kaka mbona kaondoka bila kutuaga.
Sawa kaka, nimekuelewa. Sina maamuzi ya kukuzuia wewe usiondoke, wala sina maamuzi ya kufanya wewe usiende huko unakoenda. Wewe ni mtu mzima sasa hivi. Lakini kaka, nachokuomba tu kitu kimoja, ukienda huko utukumbuke wadogo zako ulikotuacha, kwa sababu wewe ndio uliyebaki tunayekutegemea.
Usihofu mdogo wangu, inapaswa mimi nifanye hivi ili niweze kuwaokoa wadogo zangu. Na siku zote naambiwa ndege ukiwa hai hupenda sana ula wadudu, lakini akija kufa wadudu mla yeye. Yaani nakupisha tu ili mradi dada aje ajifungulie hapa. Na kama unavyojua sisi ndo tuliokuwepo, hatuna baba hatuna mama.
Dada! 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 Shemeji! Shemeji! Dada! Shemeji! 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 Dada! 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 Dada basi amka, niambie nini kimekukuta? Shemeji! Dada! Dada, niambie basi kimekuta nini? Dada, amka basi. Hebu niambie nini kimekukuta? Dada! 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 Dada, niambie basi nini kimekukuta? Dada! Dada! Dada, basi Ukuta. Kaka, dada anaumwa.
Hebu ngoja kwanza. Kuna tatizo gani huko?
Huu muda sio kuulizana maswali kaka, twende nyumbani. Tuondoke kaka.
Subiri nifunge mlango. Dada, pole kwa yale yaliyokukuta. Na sijui shida ni nini ambaye mpaka imekufanya umekuwa katika hali hiyo dadangu.
Kaka, hichi unachokiona ndicho kilichonikuta.
Je, umepata ajali au umepata tatizo gani mpaka umefikia kwenye hali kama hiyo mdogo wangu? Na shida ni nini?
Dada, kila tatizo lina chanzo chake. Je, ni nini kimekukuta?
Ni stori ndefu. Naombeni kwa sasa hivi mniache kwanza.
Sasa ukituficha jambo kama hili, unataka hata tukuja kutuambia nani? Kama wewe unashindwa kutuambia sisi ndugu zako. Hilo jambo atakuja kutaka kuongea mtu baki labda aliyotoka pembeni ndio aje kutufikisha sisi taarifa.
Kuwa mwazi. Je, usipotuambia sisi utamwambia nani tatizo lako?
Haya, yote tisa. Maana tokea nilipokuja sijamwona mumeo. Je, mumeo ana taarifa kuhusu wewe hali yako?
Sidhani kama ana taarifa, ila naomba usiongelee biashara ya mume wangu.
Hata nisiongee kuhusu mume wako wakati ni mumeo na wewe ndio ulikopo umemtaka, umemng'ang'ania. Eh? Afu leo hii wewe unapata tabu afu nisimuongelee yeye. Kwa nini? Okay, fine. Kwa vile nimekuja hapa na nishakuona kidogo hali yako si mbaya sana, acha mimi niende nyumbani nikajue nafanya nini kuhusu wewe. Utabaki naye huyo, mtakuwa wote, maana mimi siwezi kusema nakaa hapa alafu sijui kama umekula au hujala. Sijui umenielewa? Liso, naomba muangalie kwa dada yako, maana ulinzi wote uliobakia ni wa kwako wewe.
Abe. Sawa, nimekuelewa.
Shemeji yako akija, mwambie nilikuwepo na umpe pole kwa kuwa alikuwa anatarajia kuitwa baba. Leo hii kilichoendelea hakijulikaniki. Mimi nawaacha mdogo wangu, ila nawatakia sijui mchana mwema.
Dada, jikaze basi unywe uji. Hivi unajaribuje kuchukua uji wa mgonjwa na umekuta hapa ana hali mbaya afu unakunywa uji wake? Laiti ungejua hali ya dadangu usingethubutu kufanya hivyo.
Alama ya nyota mwisho.
Anaumwa. Nilitegemea ungekuja hata tushirikiane, lakini unakuja kufanya mambo ya ajabu. Kweli shemeji?
Unapokuwa unaongea na mimi juu unaongea na kodi.
Kapipi,
Huyu kesho nakuomba chips, gari, kuku, nyama, soda, biliani, nzuri. Yaani vitu vizuri vizuri nini tomato tomato.
Kapipi,
Ah, shida gani ulionayo wewe? Unaumwa nini?
haya ndo malipo kubebea ujauzito.
Hivyo unajua kweli uchungu wa mtoto wewe? Na mimi pia nilitamani kuitwa mama. Wewe unakuja unautoa ujauzito wangu.
Anachokiongea dadangu ni kweli?
Leba huko watu wanatupa watoto, nenda kachukue kaokote.
Nikachukue mtoto leba kweli? Una maana gani? Wewe ni baba wa design gani?
Hiyo ndo faida ya CHAMBO.
Ni dunia gani mwanaume anachukia kumwona mtoto? Kama sio mbwa, shetani mkubwa, umwonee huruma hata mke wako alivyohangaika kumpata huyu mtoto.
Oh, uji umebaki. Au sema uji umebaki au umeisha?
Uone hata aibu.
99.0 mwisho nyota, sawa? Sema yes. Saa nyingine unajiuliza, Mwenyezi Mungu sisi hatujibu. Sisi tunajibiwa na malaika ibilisi tu. Ile kindakindaki unapokuwa kwangu kuwa na adabu, sawa eh? Yaani unapokuwa kwangu na bata bata, mama sikiliza. Hawa pumbavu wako hawashenzi kama hawa takataka kama kwangu staki. Kama vipi chukua kibati, ndala washa ndala. Tacha ndala macho kwa macho na uli jasho tu. Hi? Ish. Eti Mwenyezi Mungu atakuja. Atajibu nini wewe? Allah, wewe sikiliza, ni kama nilivyokuambia, kodi mwisho nyota, alama ya nyota. Odi.
Nani tena huyo?
Mumeo.
Watu mbona kama sielewi hapo, tukua na adabu wewe.
Eh, oi, i, ai, ai, ai,
Ah! Mlamu, ili macho macho nauli.
Nauli jasho.
Ah, niambie.
Oa, shehe, vipi?
Eh. Ah, kama kawaida ni uko mguu unkichelewa kidogo tu.
Kuko vipi? Naendaje? Naendaje? Siku imeisha au imeanza ndio inaishiishia?
Ah! Shemeji. Mbona
Nikasema sasa hapa cha kufanya niende kwa wake zangu.
Hapa huyo mkeo unayemsemea wewe hapa hayupo. Na unavyoona mguu ndo sasa hivi naingia ndani na hiyo ndo umefika. Niko nimetoka kwako ujue. Nimeenda kumwangalia sister nasikia anaumwa. Vipi kwanza una taarifa kama kuhusu?
Kwanza masuala ya mke wangu kuumwa asika ikaenda kauli, kinachotakiwa ni nini? Ni kumanje.
Sawa, unaambiwa
Kula, yani kula, nisikize vizuri shemeji.
kula ni uhai.
Sio wai, kula ni kula na kuumwa ni kuumwa. Mimi nipate kwanza shop. Alafu nisikilize sasa.
Basi imeisha.
Alafu kingine unachoniambia hicho, mimi sitaki. Unaniambia sijui mke wangu mdogo yuko, ujue mimi wewe mwenyewe mke wangu.
Sasa wewe huko unapoelekea shemeji, unavuka mipaka. Yaani unapoelekea na kuona kabisa zaidi, unavuka mipaka. Wewe utaniambiaje mimi mkeo?
Sikiza shemeji, usipaniki. Wewe ni fuko moja sana na mke wangu. Kwamba yani utumbo moja mama yako.
Kimkosa dadangu, kwa hiyo upo lazima unile mimi, si ndio hivyo?
Hapana.
Sasa kumbe sasa kama mfuko mmoja ndio yeye, sasa yeye atabaki kwa yeye na mimi nitabaki kwa mimi.
Fuko moja.
Shemeji, sasa unapoelekea utavuka.
Nisikilize shemeji. Raha ya kuoa si mmoja na maana huoi mmoja. Mimi nimeoa mpaka huko. Sasa nisikilize tuache yote. Nakula usili.
Hapa kuhusu mambo ya kupika kama nilivyokuambia, mkeo mdogo hayupo. Na mimi kukaa jikoni, si unajua mtoto wa kiume. Mimi kazi yangu kwenda kuhangaika tu ile mwanaharakati, nipate chochote kitu nilete nyumbani. Sasa wewe unaponiambia mambo ya kula, mkaa upo, jiko lipo, unga upo. Mchawi mboga baba. Tutoe kitu au ni tusebenze?
Yaani mimi mume niingie jikoni wakati mke upo.
Baba.
Yaani mimi ngoja, ushaona wapi mwanamume anaingia jikoni kutoa dongo alafu mwanamke upo? Eh?
Kwa hiyo nisikilize.
Oa sikia, shemeji, unapika upiki? Oa sikia. Unapika upiki?
Mke mdogo yupo kwako, alafu unaniambiaje mimi ninge jikoni alafu shemeji?
Wewe nisikize, mimi hapa nimekuja ni mkwe. Ni ukweni. Unatakiwa kuniheshimu kama mume, yani kama mume wako. Nimemuoa dada yako, nimekuoa wewe, nimekuweka ndani ile na faidi faidi uloto uloto sawa.
Sasa unapoelekea unaanza kuvuka mipaka.
Sasa hivi si haki sawa, mwanamke juu, mwanaume chini. Okay, mimi naingia jikoni.
Sasa unapoongea hivyo unamaanisha nini?
Wewe si mke.
Kwa hiyo mimi sasa hivi ile nishaota maziwa, si ndio?
Tunaingia jikoni, tunatoa kitu, tunasebenza.
Nasebenza.
Sasa mambo si ndo hayo. Yaani mimi lazima nikutikise.
Macho macho, nauli jasho.
Macho macho na jasho. Alafu sikia ujue. Kweli mdogo wako hayupo.
Yaani unapiga makelele kwanza hela yenyewe 20,000. Yaani tumekukabila, yaani tumekupa tu bure. Ili mradi tu kutuondolea ile shida hapa mtaani. Alafu bado tena mtoto wa kiume unapiga piga taarabu. Wewe sikiliza ujue mwanangu.
20,000 umeokota, umeokota. Yaani tumia kisigino sawa shilingi 20,000. Umeokota hiyo. Tumia mfupi kama kisigino.
Wapi saizi na unaenda wapi na umetoka wapi?
Naelekea nyumbani.
Wewe nilikwambiaje? Si nilikwambia usiondoke ukae na dadako? Eh? Au sasa hivi hatusikilizani yani hatusikilizani kitu ambacho ninachokwambia, si ndio? Nilikwambia usiondoke na maana ni kilichokufanya nini utoe miguu yako pale unaona dadako ni mgonjwa afu unaondoka. Hivi unaelewa kitu unachokifanya? Eh? Dadako aniumize kichwa, wewe naye uniumize kichwa. Au nimefanya kosa kwa chukueni nyinyi kukaa na nyinyi nyumbani, si ndio? Sinaongea na wewe? Eh? Au unajikuta wewe yani akili zako hazielewi, si ndio? Haya, hiyo nguo gani uliovaa hiyo?
Labda kaka nikuulize. Toka tumeishi wote muda wote huo unazaliwa na kuwa hadi sasa hivi umri huu, ulishakuona nimevaa mavazi haya?
Mimi sitaki kujua. Mimi nachotaka kujua haya, hicho ulichokivaa ni nini? Ndio ulivyofundishwa hivyo? Eh?
Lakini kaka samahani, naomba nikuulize. Toka tumeishi wote muda wote ulishakuona mimi katika mavazi haya?
Ndio nachokuuliza, ndio nataka kujua. Kwa ajili ya wazazi wetu hawajatuelimisha sisi tuvae nguo kama hizo. Wewe mtoto wa kike tena ni Muislamu, unavaje nguo kama hizo? Eh? Au sasa hivi ushaanza kuuza mwili, si ndio? Mimi sinaongea nayo. Hivi vijana wenzangu wakikuona katika hali hiyo, watanifikiriaje mimi? Au ndo nataka kila siku nionekane kele, ndugu yake mtu fulani yule. Kumbuka mimi nina wauni, nina masela. Kwa hiyo hiyo imekuwa tangazo sasa la kuwaonesha wale kama wewe tayari upo dukani, si ndio? Badilika mdogo wangu. Dunia sasa hivi haihitaji masiala wala haihitaji mzaa. Wazazi walituelimisha na walitufundisha kukaa kwenye maadili mazuri, lakini leo hii ushapotoshwa, yani ushaiga upumbavu na ujinga ambao wa watu ambao unaokutana nao marafiki zako, sio uchizi gani huo. Mfano halisi mama kapita hapo. Na unamuona yule kule. Angalia kwanza jinsi mavazi aliyovaa yeye na mavazi uliovaa wewe yanaendana. Na ndio maana hata salamu kashindwa kutusalimia kwa ajili mavazi yako. Badilika mdogo wangu, mavazi yao mpaka lini?
Kaka, tatizo joto. Sio kwamba siwezi kuvaa nguo kustiri mwili, joto.
Eh? Na kwenye maisha yako ushawahi kujifikiria unataka kuwa nani? Unahitaji kuwa mama bora au bora mama? Siku zote mama bora huanza msingi wake ukiwa chini. Sasa usikudanganye mtu yoyote kusema eti mama bora msingi unaanzia juu, ni hapana mdogo wangu. Na siku zote kwenye kujenga watu wanaanzia chini, kwenye kubomoa watu wanaanzia juu. Hivyo ulivyovaa hivyo. Eh? Yote tisa. Hali ya dadako inaendeleaje huko?
Haina haja ya kuhangaika na dada kwa sababu mume wake ndo alitoa ule ujauzito.
What? Masikio yangu au we Liso?
Utanikuta nyumbani.
Liso.
Poa, vipi hapo? Mamtu, ina maana usikie au dharau, au sio?
Shikamoo.
99.0 mwisho nyota. Vipi hapo? Hivi mamtu unanichukuliaje saa nyingine eh? Kiwaki au sio? Nchalazia chalazia mbele ya mke wangu unaona ile shega au sio?
Kwa hiyo unatakaje?
Unaona najimudu najiweza. Eh? Unaongea kila kitu, kila kodi unaongea tu, kila kodi unaongea, mwisho nyota au sio? Unaona ile mimi nakustay na kustiri mwanangu pale, wewe unaona fresh tu. Wasikie mwanangu. Utakuja kuona na wabaya saa nyingine ujue. Hii dunia afu fupi ujue. Hii jambo la kucholeshana choleshana silewagi saa nyingine. Uko kwangu pale ujue Imani Nyerere ile.
Afu ile unakuja unaanza kila kodi unadondosha.
Sio kuzidondosha, yani natupia.
Hapa mambo sio mengi. Nimekuita hapa ili mradi nikuchane makavu.
Sasa wewe nitolee makavu, mimi nakutolea mabichi. Live live tuone. Kwa kitendo ulichomfanyia mke wako, wewe ni mwanaume gani wewe? Huna hata huruma.
Ni kama unanimudu vile ndugu yangu eh. Yaani mimi nakuelezea tu nakuchana makavu unanipandishia sauti na kibesi yani kispika spika yani unaniongelea au sio? Kisa unanimudu. Au kisa kuoa kwenu ndio ile unanitolea eh? Unanitolea manamba au sio? Mimi nimemuoa dada yako sasa mimi namba ya kuja kwangu nichazia chazia. Mimi sipendi simaanishagi vitu kama hivyo ujue. Hapo mwenyewe ile ile au sio?
Umemuoa tumekopesha. 20,000 ndio tutese vichwa wewe. Wewe mwanaume gani wewe? Huoni hata aibu mwanaume, suruali tu zinakusitiri.
Oa, hii pensi 99.0 mwisho nyota na ule jasho. Unasemaje pensi hii sijui maana suruali. Poa.
Dada,
Niambie kaka.
mimi nimekuita hapa na kitu nataka nikwambie. Kwa maisha ambayo unaishi wewe, yaani unaishi maisha ambayo kama huna wazazi au huna ndugu. Maisha ya kupigwa mdogo wangu mpaka lini? Eh? Hauna ya furahia haya maisha ambayo unaishi wewe, kupigwa na yule mshikaji kila siku. Huna amani haya.
Sio maisha ya amani.
Kumbe yeye ndo alotoa hiyo ujauzito. Mimi niko sijui wala sifahamu. Na umelinyamaza, yani umeamua kulificha ili jambo. Eh?
Yeye ndo alinitoa ujauzito, lakini mimi bado nampenda mume wangu.
Yaani unampenda mumeo, si ndio? Hivi mdogo wangu, huyo mwanaume ambaye unajivunia naye, unaitamba naye, ana nini haswa kwanza? Yaani ana nini haswa cha maana ambacho kwa ajili ya afya kwake yeye na sisi ni yale yale, maisha anayoishi yeye na mimi ni yale yale. Eh? Kwa nini nyumbani umeua? Kinachokufanya wewe usirudi nyumbani ni nini? Au unataka mpaka kutoe kichwa iko ndo utasema ile mapenzi mapenzi? Ana mapenzi na wewe. Mbona unang'ang'ania mapenzi mdogo wangu? Kwa nini ni wa kwanza kuwa kwenye mahusiano? Yaani unampenda mumeo, si ndio? Hivi mdogo wangu, huyo mwanaume ambaye unajivunia naye, unaitamba naye, ana nini haswa kwanza? Yaani ana nini haswa cha maana ambacho kwa ajili ya afya kwake yeye na sisi ni yale yale, maisha anayoishi yeye na mimi ni yale yale. Eh? Kwa nini nyumbani umeua? Kinachokufanya wewe usirudi nyumbani ni nini? Au unataka mpaka kutoe kichwa iko ndo utasema ile mapenzi mapenzi? Ana mapenzi na wewe. Mbona unang'ang'ania mapenzi mdogo wangu? Kwa nini ni wa kwanza kuwa kwenye mahusiano?
Sijawa wa kwanza kupenda katika hii dunia kaka. Ni sawa mume wangu amenikosea na mimi nalitambua hilo, lakini nitakaa naye chini. Mimi nahisi tu atabadilika, hawezi kuendelea na mwenendo wake.
Huyo ambaye unamuita mumeo, ambaye unasema unampenda, huyo ndo alokugea wewe ujauzito. Na huyo huyo ndo alotoa wewe alofanya mpaka akatoa ujauzito. Alafu bado mtu unamng'ang'ania eti kisa eti mapenzi. Mapenzi gani mdogo wangu wa kwanza kupenda kwenye hii dunia? Sasa nisikilize kama kaka na navaa viatu kama baba. Nahitaji unyanyuke twende nyumbani. Sihitaji kupingwa wala kusema nini. Nyanyuka hapo ulipo, ongoza njia twende nyumbani.
Lakini kaka,
Haina lakini. Naomba unyanyuke. Naomba unyanyuke hapo ulipo.
mimi nampenda sana mume wangu. Siwezi kurudi nyumbani kaka.
Yaani Mwenyezi Mungu kakupa pumzi na kakufanya yani usurvive katika dunia hii. Huyo ambaye mumeo unaitamba naye, yeye ndo alokupa ujauzito na alikuwa anatarajiwa kuitwa baba, lakini nashangaa kwa akili zake, sijui ndo hizo bange. Unampendaje mtu mvuta bange eh? Au unaniona mimi kisa nipo hapa ndo maana unaona leo unanidharau kwa ajili sina kimo kakaako ile namna gani vipi? Je, angekuwa wazazi hayo yote ungefanya hivyo?
Au kisa wazazi kuondokewa ndo basi imekuwa changamoto kwangu mimi, si ndio? Nyanyuka tuondoke. Huyo mumeo na hiyo pesa yake tulipo tayari kumrudishia. Haiwezekani tuone ndugu yetu anaumizwa, alafu wewe umekaa tu kila sasa, yani umekaa umejiachia yani. Eh?
Kaka, mimi siwezi kurudi nyumbani.
Nyanyuka tuondoke. Usitake tujaze watu. Nyanyuka tuondoke.
Mbona unaniangalia unijui?
Nikuuliza na wewe, mbona unaniangalia? Kwani unijui? Wakati kakako anakuja kuoa kwetu, mlikuwa mmuoni?
Sema shida yako.
Hivi wakati kakako anakuja kuoa kwetu, mlikuwa mmuoni?
Kwani kipindi mnamwozesha dada yenu kwa kakaangu, hamkumuona kama hana akili?
Wakati dada yangu anateseka kutolewa ujauzito, nyewe mlikuwa mlioni? Na kwa nini hamkuja kutupa taarifa kama ni kakako wewe amefanya huo ujinga? Kakako jambazi na mmelifumbia ili swala macho. Hivi nyewe mkoje? Mbona hamna huruma?
Kwani tumezaliwa tumbo moja mpaka nimuonee huruma? Alafu sikia, kama hana akili kakaangu, sio wote ambao wana akili. Upo aliyokuja kuoa pale kwenu ni mimi au ni kakaangu? Naomba usinipigie kelele na wala usinitukane. Nafasi aliyokuwa anasimamia kakaangu kwa dada yako, umeamua usimamie nyie na kakaako. Kwa hiyo mimi haina haja hata niingilie mahusiano yenu. Kwani ananihusu?
Yaani nikadhani wewe ni mwanamke ambaye unajielewa, utanishauri tufanye kitu juu ya kakaangu angalau hata abadilike. Alafu unaniambia sijui nini na nini nini. Wewe mwanamke gani wewe usiokuwa na huruma wewe?
Huruma kaikosa kakaangu, mimi nitakuwa nayo?
Labda nikwambie kitu. Kaka na kakaako mwelekeze. La sivyo dunia inamhusu kumlipa.
Kwani aliyokuja kuoa pale nyumbani kwenu ni kakaangu au ni mimi? Na kama kakaangu kafanya makosa kutoa ujauzito, si mshamchukua? Kwa hiyo mnalotafuta ni nini tena?
Nilitegemea kakako ambavyo hana akili, wewe utakuwa nao angalau atakusaidia. Yaani kumbe wote lenu moja. Ila nashukuru. Siku kikua utaelewa.
Momo, momo, momo. Mimi naye nani mtoto? Yaani mtoto wenyewe anaonekana bado ananuka maziwa ya mama yako.
Nashukuru, lakini nachotaka kukwambia dunia ni duara. Hichi kilichomtokea dada yangu na mimi nilikuwa kutakutokea. Utaona kama vile nakosea kwa sababu huelewi, yani huelewi.
Kumbe na kakaangu alifanya vizuri kutoa ujauzito wa dada yenu. Kwa sababu nyie ukoo wenu wote hamnaga hata akili. Na ndio maana mrefuki, mnazidi kuwa wafupi vile vile. Na ndio maana kwenu ukoo wenu wembamba kama vijiti.
Wewe hapo mnene.
Wewe unanionaje?
Wewe hapo mnene.
Unanichukuliaje?
Geuka tukuone.
Dada ninalo huko.
Hey! Shapu bila sura ni uvimbe shogangu. Kwa hiyo ile unaloringia ni visikonzi tu. Na msipojirekebisha, sisi mnatusongea huku na kuna wengine watakuja wasongee kule.
Kaka unioni au? Shikamoo kaka.
Marahaba, hujambo?
Hivi kaka, katika kichwa chako una nini? Yaani Mungu kakusaidia, kakupa mke na pia mke wako kakubebea ujauzito. Hivi kaka, unataka ulipo malipo gani wewe? Mama akikuita hauji kusikiza wito wake. Hivi kaka, una nini? Una kazi kuendekeza tu uhuni uhuni, utakufikisha wapi? Hiyo mimba uliyotoa ya wifi, unategemea mimi nitaitwa shangazi na nani? Eh? Alafu naongea na wewe unaangalia pembeni. Una maana gani?
Hivi kaka, kwani unajielewa kaka? Mama yako hutaki kumsikiliza, ndugu zako wote hutaki kuwasikiliza, utamsikiliza nani duniani?
Umemaliza?
Sijamaliza, nachotaka shangazi.
Shika pesa. Nenda kamnunue shangazi. Maana shangazi yako nimemuuza.
Kaka. Kaka unajielewa kweli kaka? Jamani, Mungu ulinipa kaka mbaya kama shetani. We kaka. Sio kama baba yako.
Unajiita shababi, kidume, shupavu. Umekaa ni umejiachia, ni leo unajisnap. Yaani mtoto wa kike ajisnap, naye mtoto wa kiume ajisnap. Eh? Au ndo nyinyi wale wanaume wale wanasema buza. Okay, sijajia na hilo. Nimekuja na kitu kimoja tu. Hivi mwanangu, unapata ujasiri gani wa kuharibu kizazi kwa mtoto wa mtu?
Oa, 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 oa 99.0 mwisho nyota. Sikia hizo kodi hizo. Afu maswala kuja kuniongea kuongea ongea speaker hapa koma mwanangu jue. Ugeshi tutaweka pembeni ujue. Afu watu wa mwisho kulaumiana mimi sitakage ujue. Upumbavu huo sipendi ujue. Yaani nimekosa maneno yote ya kuzungumza na ukaanza tu kuja kunilaumu au sio? Mimi nakuheshimu kama shemeji yangu. Lakini unakoelekea na unakokwenda tutavunjiana heshima. Naomba uniheshimu kuanzia leo. Popote utakaponiona kodi hii, yani kodi hii area hii, hii area iwe hapa iwe kule, niheshimu. Umesikia vizuri? Hii ni heshimu. Ah, mambo sijui nini sikuandafii ujue utatoka hapa nusu ujue. Tu mwenyewe mfupi kama kisigino. Ile mimba unayozungumza wewe nimeweka mimi sio wewe. Nina haki yote ya kuweka, kutoa na kuweka. Kwa sababu yule si nimetoa mahali bwana 10 10 mbili hizi.
Mtoto akiwa kwenye nyama zako, akiwa kwenye nyama za mwingine, sio wa kwako. Yaani umejiachia, unaongea kabisa ni bila hata pressure. Eh? Tungesema tukuchukulia hatua. Au uliona sisi labda ile jambo lilofanya sisi tumefurahiwa nalo? Ni ujasiri huo ningekuwa nimeujua tokea mwanzo, hata dadangu nisingekuozesha. Ila tu kutokana na hali ya maisha nikaamua kukugani dadangu kama nimekupa bure. Yaani 20,000 unaenda kuoa ati mahali 20,000.
Ile pale ina picha ya mnyama wa Tanzania, ina picha ya Nyerere. Kwa hiyo kuwa na kaba baba. Sikia, mambo sio mengi. Mke si umechukua. Na mimba nimetoa ile ni ya kwangu. Kaweke mimba yako afu uzae. Sawa? Afu sikia, sina muda mchafu wa kuongea na mtu mfupi kama wewe. Afu mimi ndo maana nikakataa kuzaa na dada yako, angetoa kitu yai. Sikia, jichenge basi. Na mambo yangu hapa nne.
Yaani mtoto wa kiume kabisa nijichenge tu na mambo hayo. Pole sana kijana.
Oa, jichenge.
Nimeanza kwa amani, nataka nimalize kwa amani.
Oa, jichenge basi.
Niambie mdogo wangu.
Wapi hiyo tena? Mbona nishashtuka?
Hamna, naenda hapo dukani.
Niambie.
Naomba ukanisubiri nyumbani na mazungumzo na wewe.
Mazungumzo gani hayo tena? Niambie hapa hapa, maana unajua tukaenda nyumbani hatutazungumza vizuri. Sikuna kaka.
Nimewaza, nimeona ni bora nirudi tu kwa mume wangu.
Unataka urudi kwa nani?
Ndio, nahitaji kurudi kwa mume wangu.
Hivi dada, kwa leo kufanyia yote hayo hujasahau? Na unaona yule ni mume wako sahihi?
Kwenye maisha ya ndoa, mdogo wangu, yanahitaji uvumilivu. Mimi nimeamua kumsamehe mume wangu. Usiposamehe huwezi ukaishi kwenye ndoa.
Kwenye hii dunia wakisema uchague wanaume utachagua huyo? Dada shtuka. Wewe uvae heleni, mimi nivae heleni, afu na yule avae heleni. Hivi yule mwanaume au suruali tu zinamstiri? Hivi unaona yule yuko sahihi kwako?
Mdogo wangu bado hujakuwa, siku kikua utajua thamani ya mume ni nini.
Kwenye jambo la kurudi kwa ule kisokolo kwinyo usahau. Ninakuingilia kwa sababu wewe ni dadangu. Aliyekuokota ni mimi. Aliyekuhudumia hadi ukapata afya ni mimi. Asa, sitaki kusikia unamtaja huyo kigagula kwamba eti ni mwanaume. Kweli dada? Au hadi akukate sikio akutoboe toboe ndio utajua amekuumiza.
Sawa, nayakumbuka mdogo wangu, lakini siwezi kuishi peke yangu, nishamzoea.
Dada, mbona uelewi kitu? Hapo ulipo wenyewe kidonda bado hujapona. Aya, uende yule akufanyia na alivyokatili. Hivi unaona yule ni mwanaume? Ah, mimi sidhani. Nahisi unaenda kuolewa na mwanamke mwenzangu. Nadhani unanisikia.
Wewe naye vipi? Mbona unakuja ghafla ghafla kama ushuzi? Eh? Huko utokapo ni kwema huko? Mbona umekasirika sasa?
Sio dada yako anasema anataka kurudi kwa mume wake.
Tena hivi masikio yangu au labda embu rudia tena. Dada yangu mimi anataka kurudi kwa nani?
Kwa mume wake.
Ai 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 ai. Naomba ingia ndani nichukulie lile panga lile. Twende huko huko. Yesu ajikuta akili ana, nataka nikakate miguu yenyewe. Ili akikaa nyumbani asione hata umuhimu wa kumtafuta huyo mpumbavu mwenzie. Hivi ana akili gani yani? Katutafutia matatizo, tumeuza kiwanja kwa niaba ya kumponesha yeye. Leo hii anatuona sisi kama akili hatuna, eti anarudi tena kwa yule mjinga. Anataka akamkate masikio. Sasa nisikize kwa makini. Nenda ndani kanichukue panga, niletee. Twende huko huko. Yesu ajikuta chizi. Naenda kumkata miguu huko huko. Kama utamuonea huruma ni wewe. Mimi nishavurugwa. Wewe mtoto gani asiyesikia? Tumeuza mashamba. Yaani tumponyeshe yeye, afu leo hii eti jitu linakaa linaenda. Jamani. Ah! Yaani wenzangu wote wana madada wanafurahi. Mimi mama yangu wewe Mwenyezi Mungu. Ah! Yaani wewe mkubwa ndio ulikuwa unamtegemea. Ndio mama yangu kabisa. Ehe. Swadakta. Sasa nisikilize. Twende huko huko. Si ndio njia hii huko ndio ulipomwache?
Kwa huku.
Twende huko huko. Yesu ajikuta chizi. Mimi mwendawazimu, yani leo kitanuka. Twende. Nauza mashamba, nauza kila kitu. Ili mali ni mzigo. Alafu leo hii anakujaje? Nenda kumpunguza miguu. Yesu ajikuta chizi. Mimi mwenzake mwendawazimu. Ndio tunaenda huko huko. Twende. Jamani, hivi. Jamani, leo atanitambua. Ananijua.
Mchumba. Mchumba. We. Mamtu vipi?
Poa.
Ina maana unisikiza lao au sio?
Kwa mpaka unamuita mtu unamuona asimame, si umwache aende, kilichokuleta. Ongea shida yako.
Mimi nimekumisi, changanya mbaliga twende nyumbani.
Eti nimekumisi. Sijakumisi na nyumbani sirudi.
Au sio? Kwa sasa hivi usha enjoy na penzi la kaka yako, si ndio manake? Mpaka sasa hivi unielewi, unataka kunisikia nyumbani, unataka kurudi. Vipi? Yaani asiyekosea Mungu tu. Kasembuse mimi. Mimi nishajielewa nilipokosea nini ile. Oya oya. Tunafanyaje sasa? Alafu angalia mimi sambo ujue. Bado sijazeeka, sijatumika sana ujue. Kwa hiyo hatua za mwisho mtoto mweupe kama wewe nikuache hivi hivi. Sikiliza mwanangu. Hapa 99.0 mwisho nyota. Changanya mbalika twende nyumbani.
Laiti ungelikuwa unajua umuhimu wangu, usingethubutu kutoa ujauzito wangu.
Alafu sikiliza mimi nikwambie kitu kimoja. Sio kwamba mimi sijui. Yaani mimi kutoa ile mimba ile sio kwamba mimi ile hatua za mwisho kwamba nakuandafia kwamba sijui kilichokwenda kikarudi. Ile mimba ilikuwa ni ya kwangu mimi. Yaani mimi niitwe baba na mtoto ambaye sijamweka mimi.
Kwa cha msingi kama ukitaka mtoto wa kwangu mimi, niambie mume wangu naomba mtoto wako kwako wewe. Sio nachukua mimba huko afu nakuja hatua za mwisho na ujauzito. Ile mimba ya kwangu mimi. Yaani umeenda kuchepuka huko, siku hiyo umeenda vikodoro umekaa wiki 2, unakuja tu unakula udongo, na kuona tu maembe, ndimu unakula tu, unabugia tu. Umebugizwa na vingine, alafu saa nyingine, oh, nitwe baba, nitwe baba kwa upande upi? Nisikilize, hapa kodi iliyopo ni moja. Changanya mbaliga, nimekumisi kama mke wangu ambaye nimekutolea mahali shilingi 20,000, 20, 20 Msimbazi, twende nyumbani.
Ujauzito ulikuwa ni wa kwako na umeutoa, sina haja na ujauzito mwingine wa kwako wewe. Wewe nenda nyumbani nipishe njia.
Yeah. Hii ni amri sio ombi. Alafu 99.0 sipendagi kubembeleza. Nakwambia hivi, nimekumisi. Alafu hatua za mwisho ni kwamba ile mimba nimetoa kwa sababu sio ujauzito wangu. Umekwenda huko vigodoroni huko, unakuja unabugia kila kitu. Kichachu kichachu tu unakula tu. Ina maana umekula juu na chini umekula, si ndio maana yake au sio?
Sitaki.
Oya. Wewe unajishoborokesha, si ndio maana yake?
Ndio.
Takulenga ujue. Sipendi kubembeleza ujue.
Ukiambia kitu uelewe au? Sijakumisi na wala sikutaki.
Au sio? Kondo ile hiyo lompata si mwache, ndio zile nyimbo, si ndio maana yake? Sikia mwanangu, ngoja kwanza. Yaani hivi ni namna gani wewe uondoke hivi hivi afu ile njoo basi angata nikumbatie mama mtu. Hii? Angalia mpaka nimekonda mwanangu. Yaani kila siku mbu wananing'ata mimi peke yangu, ile mende kunguni wananifaidi peke yangu mke wangu.
Nipishe.
Oya! Sikia basi nigumbatie ondoke basi.
Wifi, kwani unawaza nini?
Na mawazo mengi.
Najua mpaka sasa hivi unamwaza kaka. Na kakaangu ashajua makosa yake. Je, nikimwombea msamaha kakaangu utamsamehe?
Ni ngumu kumsamehe kaka yako kutokana na vitu alivyonifanyia. Hivi hata ungelikuwa ni wewe umefanyiwa vitu kama nilivyofanyiwa mimi, ungelizika navyo?
Lakini hivi si mlifunga ndoa nyie? Mkasema mtavumiliana kwenye shida na raha. Sasa leo yako wapi?
Sawa, tuliahidiana kwamba tutavumiliana kwenye shida na raha, lakini sio shida hizi ninazopitia mimi. We haujui changamoto gani mimi ninapitia na mume wangu.
Kanisani ushasema kwenye shida na raha. Kwa hiyo kila kitu kitachomkuta kakaangu utamvumilia kwa lolote, kwa chochote. Sasa leo nakuona unatangatanga mtaani. Unafikiri kakaangu mwenyewe haumii?
Hata ukimwombea msamaha kaka yako, mimi siwezi nikamsamehe kutokana na vitu anavyonifanyia. Na sio mara moja au mara mbili kukutana naye tena hata barabarani, ananifanyia vitu ambavyo sivielewi. Hivi mimi naanzaje kumsamehe kaka yako?
Nisikilize wifi. Shetani huwa ana njia nyingi za kumkosanisha mtu. Kwa hiyo na kakaangu alipitiwa na ibilisi. Usichukue maamuzi ya haraka.
Siri ya ndoa ni mtoto. Kipindi natoka nyumbani nilitegemea kuja kuitwa mama na wewe uitwe shangazi. Dakika za mwisho nakuja kuambulia maumivu. Alafu leo unanifuata unaniambia nimsamehe kaka yako. Hivi kweli?
Wifi, achana na yote kakaangu anakufanyia. Mimi naomba ujirekebishe tu. Urudi pale nyumbani. Kakaangu anateseka. Sasa hivi hana mtu wa kumfulia nguo, hana mtu wa kumtandikia kitanda, hana mtu wa kumpikia. Sasa nategemea kakaangu ataishi kwenye maisha gani?
Haya mambo ya kumfulia, kumtandikia, sio kufanyaje, sio kupika, mimi hayanihusu. Alafu kipindi ananitongoza kaka yako, wewe haukuwepo. Unaweza kaenda.
So mdogo wangu, kwa hivi vitendo mnavyonifanyia mimi ni sahihi kweli na ni haki? Yaani kama kaka yenu, yaani vitu mnavyonifanyia nyinyi, na sielewi jinsi gani ya kulitatua hili tatizo. Maana mtu ambaye alofanya sisi tumeuza mali kwa niaba kwake yeye kwenda kumtibu, yaani kile kitu tulichoachiwa kama ni zawadi, yani ilobakia kumbukumbu, tuliamua tuende kuiuza kwa niaba kwake yeye. Leo hii katuona sisi wapumbavu, hatuna akili.
Kaka, hebu tengoa kauli. Makosa tunayokufanyia au dada anayokufanyia?
Yaani kaona bora alale anapopajua yeye. Kashatufanya sisi kama hatuna akili wala hatujielewi yani. Hivi kitu kinachoendelea ni mdogo wangu, eh? Umeshindwa hata kukaa chini na dadako kumshauri, labda kidogo anaweza akakusikiliza wewe mwanamke mwenzie. Sawa, mimi kaka yenu sina urefu, Mwenyezi Mungu kanilaani, sawa. Ila ndo isiwe sababu ya kunidharau mimi. Hata kama nikiwa ni mdogo, lakini ndo kaka yenu, ndo wa kwanza kuliona jua. Leo hii mnaniona mimi labda si chochote, si lolote. Napambana na usiku na mchana ili mradi wadogo zangu msizailike, msiaibike. Nafanya kazi ngumu, nabeba zege, na chimba mitaro. Yaani kila kazi ambayo unaijua wewe haina thamani, lakini mimi naifanya ili mradi nyinyi muishi na mpate kuendelea. Leo hii mimi naona kama sina chochote yani.
Umeongea wewe, nimekusikiliza, mimi sikuelewi. Hapo unapiga makelele tu, ungetoka kufikiria. Hapo dada kalala wapi? Ameenda wapi? Maana yule mtu alivyo na akili fupi na anafanya vitu bila kufikiria. Anaweza kuwa amemteka.
Sawa, tunaweza kumlaumu mwanaume wake au tunaweza kusema katekwa, ila isiwe changamoto. Maana kama aliweza kukwambia wewe, kukutamkia, hajalazimishwa, anataka kurudi kwa ule mpumbavu mwenzie. Yaani hilo jambo angeniambia mimi, na hisi ungenichukia jinsi ningemfanya yule dadako. Kwa sasa hivi sijui amelala wapi, ameamkia wapi, amekula wapi. Yaani kwa sasa hivi mimi namkataa, sio ndugu yangu tena. Yaani huu upumbavu alionifanyia siwezi kumsamehe.
Yule si mdogo wako wewe. Haya, imekuwaje sasa hivi unamkataa? Yaani baadaye ufikiria namna ya kumsaidia, sasa hivi unamkataa kwamba hutaki kujua. Mtu kalala nje, jana kalala na dukani. Huwezi jua kimemkuta nini. Unaongea tu. Kwa hiyo unafurahia ndugu yako akipata matatizo, si ndio?
Ukiona labda mimi nakuonea, labda jinsi dadako namuonea, na wewe tafuta pa kwenda. Maana siwezi sasa hivi niumize kichwa jinsi ya kuwatafuteni nyinyi matumbo yenu, niufikirie jinsi gani nyinyi mnaishije, mnavaaje, mnaumwaje. Leo hii mnaleta upumbavu ambao sio kwa una faida.
Ningekuwa upande wake labda kusema namtetea. Jana nisingemgombeza alivyonielekeza kwamba anataka kurudi kwa mume wake na nisingekwambia. Aya, imekuwaje sasa hivi kwamba hutaki kujua kilichomkuta?
Muda mchafu wa kwenda kuhangaika yeye kumtafuta sina. Wewe ambaye ni mwenye ndugu yako ambaye uchungu unayekuuma, ili jambo na kuachia wewe wala kumtafuta. Lakini sio mimi nitoe miguu yangu eti niende kuhangaika eti kumtafuta alipo wapi.
Kumbuka dada anaumwa ugonjwa wa mawazo. Inatakiwa apate tiba ya ushauri, afu wewe leo hii unaanza kukataa. Ndio nini sasa?
Utajua wewe. Mimi sihangaiki kulitafuta jitu zima. Shasema hivyo.
Yaani kaka unazingua. Nidhani kwa mfupi utakuwa na akili ndefu, kumbe ndio yale yale.
Umeona dharau hizo?
Ndio unafanya nini?
Hizo ndo dharau unazozikataa mimi.
Hata kama mimi nidhani kwa mfupi utakuwa na akili ndefu.
Kamtafuta huyo chizi mwenzio.
Shikamoo.
Heshima unayo, huruma una. Mambo.
Kwa Yesu.
Nilikuwa nakuulizia dadangu. Sijui yupo kwenu huko, maana tokea jana hajaweza kurudi nyumbani. Na ndio maana unaponiona mguu huu namtafuta yeye.
Na mimi nikuulize wewe. Wewe si ndio uliomchukua wifi yangu na kumpeleka nyumbani kwenu? Leo inakuwaje unaniuliza mimi eti tumemchukua wifi yetu?
Na ndio maana nimetanguliza samahani. Samahani ni kubwa kwa ambaye anayepokea, ni ndogo kwa yule ambaye anayetoa. Kwa hiyo migogoro, maugomvi tuweke pembeni, ila isipokuwa yule ni binadamu.
Na nyinyi mmekuja kuoa kwetu sisi. Na ndio maana nimekuona wewe, nimeamua nikuulize.
Mimi ndio kuwauliza nyie, mke wetu yuko wapi?
Yaani kwa vitendo alivyovifanya kakaako kwa dadangu, na bado yani wewe tena umekuwa mkali, alafu tena mimi yani utakiwa yani mimi ninachokiona naona kama mimi ninachokiongea ni upumbavu, labda hakina akili. Yaani nicho kitendo alichokifanya kakako kwa dadangu unakiona wewe kwako ni sahihi? Na yule sitoshe ni mwanamke mwenzio. Kwa nini unakosa hata chembe chembe ya huruma? Eh?
Mimi sijamuoa dada yako. Aliyomuoa ni kakaangu, unamjua na unamfahamu. Mfuate yeye. Mimi naona kama unanipotezea muda.
Na siku zote unaambiwa ukubwa pua si wingi wa makamasi. Kwa ajili nimekuwa mdogo kujishusha ili mradi kukuomba samani, lakini bado mwenzangu umepaniki na umewaka.
Laiti ungekuwa unajua thamani ya samani, usingemchukua dada yako kwa kakaangu.
Lazima niongee kwa ajili mimi inaniuma kama ni kaka. Je, imagine ingekuwa imekutokea wewe, ungefanyaje?
Kipindi unasema ule msemo, hasira ni hasara, ulikuwa bado hujazaliwa?
Dadangu yupo kwenu au hayupo? Nijibu ni moja, maana maneno kibao naona hayana faida yoyote. Ndio maana nimeuliza yupo au hayupo. Nijibu tu yupo au hayupo. Hayo maneno mengine sio wakati wake na sio mahali pake sasa. Kwa hiyo nimeomba tu, natumia busara na hekima ili mradi kutengeneza sio kubomoa. Naomba unisaidie kwa hili, dadangu yupo au hayupo, ili nijue kama yupo, ili nisiumize kichwa kuhangaika kumtafuta yeye, na kama hayupo nijue niingilie wapi nitoke wapi ili niweze kufanikisha mpaka kumpata. Ndio maana nimekuuliza yupo au hayupo. Na hisi ujio wangu unaufahamu. Mimi naongea nayo naangalia pembeni mwanangu.
Oa babu. Hebu jaribu kudevera basi umalize ubonga ujichenge basi. Ujio wangu umekuwa Nyerere, umekuwa Yesu.
Yaani unafanya jambo, alafu hilo jambo unalolifanya ukielekezwa bado unakopa unawaka. Yaani huo usela unaojifundisha wewe, sisi wenzako tushafanya tumeacha yani. Eh? Mimi nimekuja hapa kwa amani tu. Nataka kujua dadangu yupo au hayupo.
Serikali ya sasa hivi usipokosea haiwezi kuamini kama linafanya makosa au kama mtu kakosewa. Wewe unataka nikosee, mwisho wa siku ende polisi udevenge ja kudevenga, utake nikulishe kama nilivyokuwa namulisha dada yako. Huyo dada yako unayemzungumzia si yupo kwako, wewe si umemchukua ukajifanya mwanaume kidume, dakika za mwisho oya oya ameenda na wauni kudevenga na wauni wengine. Mke wangu umemchukua kwangu mimi. Alafu dakika za mwisho unakuja kuniuliza KAPIPI, vipi? Mke wako yuko kwako? Wakati yuko kwako? Na hilo swali nani amuulize mwingine?
Yaani mwanangu,
Ah, wewe koma, mimi sio mwanao. Sikia, mimi sio mwanao, sina mtoto mfupi kama wewe. Wewe, tangu wote refu yani amenyoka yani. Alafu mambo yao amenyoka. Wewe unajifanya fundi kuja kumchukua dada yako unanikomoa. Mimi muuni bro. Alafu mwana hii kodi. Hii kodi. Hii kodi mwanangu inapendwa usiku na mchana, asubuhi na jioni. Oya oya mademu wanajaa. Sembuse dada yako mwenyewe nyama hana mwanangu ukiangalia. Ha? Akitembea mifupa inaita inafuata. Alafu ile na wasiwasi na ile rangi yake mwanangu itakuwa rangi ya mkorogo ile mwanangu jue. Alafu ile hatua za mwisho mimi natoa 20,000 yangu kama mahali na niuzia kitu cha wazungu kile ujue. Mimi sitaki ujue. Alafu hey, koma sitaki ongee. Naongea sasa hivi nadondosha kodi mwenyewe. Tena funga mdomo nikupe vyako vyako ujue. Nimekuja gundua kwamba ile mimba ilikuwa kwanza sio ya kwangu mimi ujue.
Sikiliza mwanangu kwa umakini tu. Yaani hizo kwa mikwala yako mimi usinitishe cha kwanza, yaani sikuandafii kwa chochote. Nimekuja kwa ustaarabu, naona sasa wewe hutaki ule ustaarabu. Sasa kama usipofunzwa na mamae, dunia itakufunza. Sasa hiyo 20,000 unaipigia makelele, mimi nipo lazi kuilipa.
Huyo unayemzungumzia wewe sijui eti atingishiki, sijui dadangu kakonda anavimba umbao, sijui nini tukunyema, sijui nini. Oya, sikiliza babu. Ulimpenda mpaka umekuja kutoa hela ili umuoe. Sasa hivi leo hii umemwona sasa ana chochote, ushamtoa ujauzito ambaye alikuwa anajitegemea kuitwa mama, na mimi nilikuwa nasubiri kuitwa mjomba kwa muda mrefu sana. Sasa yeye kumbe hujajua thamani ya mtoto. Yaani naona thamani ya mtoto huijui. Sasa nimekuja hapa kwa ustaarabu, nataka kujua dadangu yupo ndani au hayupo.
Yaani mimi muhuni mwanangu nizae kwenye huu upande wa maskini maskini, upande wa usiojulikana sasa hivi nina hela gani za kuzaa na dada yako? Amekwenda kwenye vigodoro kwenye ile mama ni chokonoe chokonoe, kaja na ujauzito, anakula bagia, anakula ndimu, anakula udongo, maembe, mpaka chumvi mbichi anakula. Alafu dakika za mwisho kapipi nina ujauzito wako, we koma. Labda kaka yako ambaye amekuona mwenyewe. Sikia, cha msingi dada yako ulimuona nafaa kuishi na wewe. Yaani uliona unafaa kumchukua dada yako. Kwa hiyo cha msingi sitaki mambo hayo mengi hapa, cha msingi shemeji. Sio kusema kwamba yule japokuwa ndio mnyama hana mwili, hana, sio kwamba simpendi. Ila umeninyang'anya nyama kwenye mdomo yani. Yaani tonge mdomoni yani, umeniponya yani, umenipokonya yani. Kwa hiyo nachukua kitu kimoja, jichenge mwenyewe hapa.
Ila sema nini mwanangu?
Uwa baba jichenge basi.
Dada si unaye? Ulichomfanyia mimi dadangu, jiandae naye kwa dadako.
We usiniambie.
Hivyo hivyo na wewe unaona kama umechukulia ile, afu ujue faida ya maumivu na uyapitia mimi, na wewe utakuja kuyapitia maumivu hayo hayo kwa dada yako yule.
Yaani ukitaka kufa nijichanganye kwa dada yangu. Zile chunusi chunusi unazoona kwa mdogo wangu sio kwamba ile kwamba sijui mafuta hana au matunzo hana. Umeona mwenyewe anakula, mwili unatoka, kiuno kinatoka. Sasa usije ukakichezea mdogo wangu, utapotea ujue. Oa utapotea, oa sikia, oa sikia utapotea.
Oa usinikunje mwanangu, oa.
Oa sikia, utapotea mwanangu ujue. Oa. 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 Oa utapotea ujue. Utapotea ujue. Oa utapotea ujue.
Nilivyokuona. Haya, wewe unatoka wapi huko?
Nimetoka dukani kaka.
Nimetoka hapo dukani kaka. Haya, nataka nijue tena. Tokea juzi hujarudi nyumbani, ulikuwa wapi? Yaani tokea juzi mimi unanifanya kazi na hangaika hangaika na zurura zurura. Yaani nijue, nimeenda mpaka kituo cha polisi kwenda kukutafuta wewe. Yaani mtu mzima wewe, mtu mzima ovyo. Na hizo nguo hujaondoka nazo jana hizo. Yaani hizo nyumbani hujaondoka nazo hizo. Haya, umezitolea wapi na hizo?
Kaka mimi nilienda kwa mume wangu kuchukua nguo zangu.
Ah, kumbe aloniambia yule mshenzi mwenzio na haya ndo nayajua, yani nimekuja kuyaona. Yaani wewe kumbe umelazi umeondoka kwa huyo mpumbavu mwenzio. Hivi unakumbuka sisi tumeuza shamba lile moja ambalo tuliachiwa kama dawa? Yaani tumetapeliwa mengi, ila ile lilobakia tumeuza kwa niaba ya kukuponesha wewe. Alafu leo hii tunaniambia nimeenda kwa mume wangu. Hivi unajielewa kweli wewe? Sasa chagua mawili au moja. Kati ya kurudisha mali ile iliyoachiwa ya urithi au niivunje hiyo miguu. Unachagua lipi? Sinaongea leo. Hivi unanitoa mimi mtoto mdogo na unaona mimi labda mpumbavu wa akili, si ndio? Huyo mume wako unayesemea wewe hapo, nimeshafika hadi kwake na nimemuuliza, kakataa. Sasa sijui huyo mume gani au familia yake mimi, familia yake gani ambaye mimi sijui. Eh? Labda kuna familia tofauti na hii ninayojua mimi au mpaka unasema eti nimetoka kwa mume wangu. Nisikilize mdogo wangu kwa umakini. Nataka kujua una wanaume wangapi?
Kwani mimi na wanaume wangapi?
Ah, mume alokuoa.
Na mwanaume mmoja kaka alionioa.
Na mwanaume mmoja, si ndio alokuoa? Sasa mbona mimi nimetoka kwake nimemuuliza akanikatalia kata kata. Na akaniambia hajui wewe ulipo. Ndo zidi ananishtumu mimi ili mradi nikutafute wewe. Hivi mdogo wangu unataka kuniweka mimi kwenye hali gani? Sasa nisikilize. Kuna haya mawili ya kuchagua. Urudishe ile mali tulioiuza au niivunje hiyo miguu yako.
Sijui umenielewa? Maana mimi siwezi kuuza kitu ambacho tumeachiwa cha kumbukumbu, kingetufaa sisi kile pale tungesema tunaenda kulima. Tusingekuwepo hapa tena kwenye maisha haya, tunaona maisha haya kutangatanga, tusingekuwepo hivyo. Mwenyezi Mungu angetujalia hata tungekosa kikubwa kidogo tungepata, kingetuinua. Lakini wewe umenifanya mimi nimeuza kile kitu ili mradi nikuponeshe wewe. Alafu leo hii umepona, upo sawa, eti unaenda kwa ule mpumbavu mwenzio.
Kaka, najua nimekukosea, naomba unisamehe.
Sasa nisikilize kwa umakini. Najua kurudisha ile hela uwezi, kurudisha ile mali uwezi. Sasa mimi nina kesi na wewe. Njoo hapa.
Sasa kaka,